Kuhusu kunena kwa lugha. Inawezekana kuna mmoja wetu ambaye siku ya leo amekusudia kuelewa zaidi kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni sauti ambayo Mungu mwenyewe huijalia ndani ya mtu. Yaani Roho Mtakatifu anakuja na kusema umetakaswa. Mungu anatumia kinywa chako kuwa kinywa chake. Maana yake kwa namna yoyote ile unaweza ukajikuta unazungumza kwa lugha ambayo hata wewe mwenyewe ni ngeni kwako. Haleluya. Ndio maana kunena kwa lugha ni lugha ambayo watu wengi wanashindwa kuielewa vizuri, lakini ni lugha ambayo ni ya Mungu mwenyewe ndani yako. Unaweza ukazungumza kwa namna ya kawaida, lakini ni lugha tamu sana. Haleluya. Ni lugha tamu sana. Na hii ni sehemu ya ahadi ambayo aliacha Kristo kama sehemu ya upendo wake, kwamba wakati atakapoondoka atamwacha Roho Mtakatifu. Tayari ameshamuomba Roho Mtakatifu akuje kwa ajili yako. Haleluya. Roho Mtakatifu alipokuja, alikuja kwa namna na design ambayo mwanadamu asingekuwa kwa urahisi kuitambua kwamba hii ndio namna ambayo Roho Mtakatifu amekuja. Na Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, kuna namna na vitu vya tofauti vitaibuka, vitaumbika ndani yako. Roho Mtakatifu ataanza kudrive kila kitu unachokifanya. Roho Mtakatifu ataanza kutengeneza kinywa chako vizuri. Roho Mtakatifu atatengeneza hata mazungumzo uwezo wa Mungu ndani yako ambao ni wa kitofauti, si uwezo wa kibinadamu. Haleluya. Somebody who hear me anaweza kasikia wakati ule, siku ile ya 50. Watu wengi wanafikiri Pentekoste ni makanisa, lakini hapana. Ni siku ya 50 baada ya Kristo kuondoka. Na hii ndio siku ambayo Mungu alikuwa ameahidi Kristo kwamba nitawaletea Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu kuja ni kipande au sehemu au matokeo ya upendo wa Kristo kwamba siwaachi peke yenu. Yuko anayekuja kwa ajili yako, anayekuja kuwatengeneza nini, anayekuja kuwafundisha. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kunena kwa lugha, maana hata wakina Petro wale mitume 12 walipokuwa katika maombi, nazungumzia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Walipokuwa katika maombi, ghafla nguvu za Mungu zikashuka mahali pale na zikajaza uwepo wa chumba kile chote, kikajawa na nguvu za Mungu. Haikushika. Listen, Yesu alipoondoka, kabla hajapaa kwenda mbinguni, alikuwa akisema nao kwamba nitakapoondoka atakuja Roho Mtakatifu, na kuanzia hapo mtaanza kuipeleka injili ya kwangu kuanzia Yerusalemu, mtaingia mpaka Samaria, mpaka mwisho wa nchi. Haleluya. Mwingine ukienda kuhubiri, kuna namna unaweza ukaenda ukarudi hivyo hivyo, mtu hajaokoka. Kwa hiyo lazima uwe na uhakika kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Na saa nyingine usisubiri tu kutegemea nguvu zako, lazima Roho Mtakatifu. Sura ya kwanza mstari wa 9. Unaweza kuanzia wa 8 mpaka wa 9. Za Mungu zimekujaa. Roho Mtakatifu anaanza. Haleluya. Walikuwa wakizungumza, walikuwa wakiomba, lakini ghafla wakaanza kusema kwa lugha ambayo si ya kawaida. Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, kuna namna hauwezi kujikontrol mwenyewe. Karabasata ya ribo shakata ya yako robo shikaramandia zataya robo shakata ya yakataya rama shakata robo zataya robo shakata rama narabo shakataya riko robo zataya rama itaramandia zataya. Mwingine Kiyahudi, mwingine Kiyunani, mwingine Kiebrania. Halafu ghafla wale watu ambao walikuwa nje ya uwepo ule wakaanza kuulizana, imekuwaje hawa watu wamekuwaje? Karabazata. Maanake mwisho wa siku wakaanza kutengeneza condition, wakaanza kutengeneza mazingira ya kuwafuatilia wale mitume. Ndio maana.
Inasema hivi, anenaye kwa lugha ajijenga mwenyewe na nafsi yake. Bwana asifiwe. I'm just doing a summary. This is not a full topic. Hapa alikuwa anazungumza kitu gani? Kunena kwa lugha ni mahusiano kati yako wewe na Mungu. Haleluya. Yaani kunena kwa lugha kule ambako hakuna sawa sawa. Kwa usije ukamwona mtu anazungumza kwa lugha ukamshangaa. Alafu kunena kwa lugha kumeandikiwa kwa watu ambao hawaamini. Nasema kitu gani? Yaani unaponena kwa lugha wewe hapo, yule anayekusikiliza ana make concentration, na kwa sababu hakuelewi lazima ataanza kufuatilia, na mwisho wa siku, kwa sababu unazungumza si kwa nguvu zako wala si kwa lugha ya kwako, unazungumza kwa lugha ya mbinguni, unazungumza kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Mwisho wa siku hata yule anayekusikiliza anajazwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Ndio maana katika mstari ule wa 37 endelea na sura ile ya Matendo ya Mitume sura ya pili, utakutana na watu mbele, mwisho wanaanza kupokea wokovu. Na Biblia imehesabu haraka haraka watu 3,000. Kwa watu 3,000 si kitu kidogo, na ilikuwa ni sehemu ya kwanza kufanya injili wao kama wao. Haleluya. Naongea na watumishi wa Bwana hapa. Kama kuna mtu anaandika, naomba uangalie kwa haraka haraka sana, ama uandike kwa haraka sana pointi hizi ili zikusaidie, kwa sababu tunaheshimu muda. Mara kidogo ya faida za kujazwa na Roho Mtakatifu. Katika mara kidogo ya faida za kujazwa na Roho Mtakatifu katika type, andika faida za kunena kwa lugha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa unaweza kunena kwa lugha lakini Roho Mtakatifu hayupo. Haleluya. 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 Hii ni lugha tamu sana. Yaani faida ya kwanza ni ishara ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Wakati mwingine walipomaliza kubatizwa, walijazwa na Roho Mtakatifu, ghafla wakaanza kunena kwa lugha. Maana inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba ukishabatizwa, kuna namna anazungumzia ubatizo, hili ni somo lingine. Lakini ukishabatizwa unajazwa Roho Mtakatifu. Alafu Roho Mtakatifu anatengeneza nafsi yako, anatengeneza akili yako, anatengeneza roho yako jinsi atakavyo. Hata kama ulikuwa unazungumza au unawaza, unaanza kuwaza yale ya Mungu. Karabasata. Haleluya. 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 Mimi sijui kama mnanipata vizuri hapa. Wa Mitume sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4, lakini pia ukakimbia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza, wa 4 hata wa 6. Faida ya pili, kwa nini? Kwa sababu unakuwa unazungumza vitu ambavyo huwezi kumwambia mtu. Haleluya. Haleluya. Na faida, kabla sijakimbia hapo, ngoja niwape vifungu vya kusoma. Taenda kusome Wakorintho wa kwanza 14:1 mpaka 5. Na kimaliza hapo utakuja usome 13 mstari wa 13 mpaka 14 Wakorintho hiyo hiyo. Kwao ni vipande vipande, unaweza ukacheki hapo hapo kwa haraka haraka. Haleluya. Haleluya. Faida nyingine ni mlango wa Mungu, mlango wa Mungu kuleta ujumbe. Angalia hiyo hiyo sura ya pili. Hapo anzia mstari ule wa 8 mpaka 12. Mtu mmoja asome. Mtu mmoja anaweza akasoma hapo.
Imeandikwa kwamba Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 12, imeandikwa kwamba imekuwaje basi sisi tusikie kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Wala
Haleluya. Haleluya. Unaona? Walianza kunena kwa lugha, si ndio? Na mwisho wa siku wakaanza kuulizana imekuwaje, si ndio? Kwa hiyo kunena kwa lugha kunatengeneza mlango wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatengeneza mazingira ambayo mtu yeyote anaweza akawa akachukuliwa kutoka yale mazingira aliyoko kwenda mazingira mengine. Haleluya. Haleluya. I'm just making a summary. Ndio maana nataka niwakimbize kidogo. Sitaki niwache na vipengele, na naamini ninyi ni wasomi. Kwa hiyo mkiangalia hizi pointi mtaweza kuendelea. Ziko faida nyingi sana zinazohusiana na kunena kwa lugha, nyingi sana. Haleluya. Mstari wa umesoma 10 mpaka 11, sivyo?
8 hadi 10.
Hadi 10. Angalia mstari wa 11.
11 imeandika kwamba Wakrete na Waarabu tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki na kusema wamelewa kwa mvinyo mpya.
Haleluya. Haleluya. Umeona mstari wa 11 mpaka wa 12? Mmeona? Maandiko yanasema kitu cha namna ya kitofauti. Kitu cha namna ya kitofauti. Anasemaje? Biblia inasema hivi, mstari wa 11 anasema Wakrete na Waarabu tunawasikia hawa wakisema kwa lugha. Haleluya. Wameanza kuzungumza jinsi Mungu alivyokuwa anataka. Ghafla tu baada ya kujazwa, alafu wakaanza kunena kwa lugha. Hii inamaanisha nini? Maana unaweza kuwa unajiuliza, hivi mimi naenda kufanyaje kazi ya Bwana? Inuka alafu tembea. Roho Mtakatifu akija ndani yako, you will start speaking the word of God. Watu wengine hawawezi kuomba. Lakini ukiwa tayari, Roho Mtakatifu anakujaza nguvu ambazo hazifanani na nguvu zako. Haleluya. Haleluya. Wakastaajabu. Maana yake katika kunena kwa lugha Mungu anaweza akajitambulisha yeye ni nani. Wakashangaa. Kumbuka kule walikuwa wanasema wakisema matendo makuu ya Mungu, si ndio? Maana yake nini? Alipokuwa akizungumza Kiarabu, alipokuwa akizungumza Kiyunani, alipokuwa akizungumza Kiebrania, alikuwa anazungumza sauti ambayo wataisikia wao, lakini yeye haijui. Haleluya. Haleluya. Kuna saa sio lazima kunena kwa lugha uwaambie watu nasema kitu gani, ikiwa wote wanaamini. Haleluya. Kunena kwa lugha kuko kwa ajili ya watu wasioamini. Sijui unanielewa? Ndiyo maana hapa wameanza kunena kwa lugha katikati ya kundi la watu wasioamini. Sijui unanielewa? Ile Wakorintho 14. Biblia inasema hivi. Nataka niongeze kidogo mstari hapo, kitu cha kuongeza, faida ya kuongeza. Sawa sawa. Tumesema walikuwa wakifanya wakisimulia matendo ya Bwana, si ndio? Alafu wakastaajabu. Pointi na kai. Maana yake Mungu anaweza akatengeneza utiisho mahali ambapo hakuna utiisho. Watu wanaanza kuwa na adabu katika yeye. Na mwisho wa siku wanaishia kuamini. Ndio maana pale baada ya muda walikubali, wakatetemeka. Ukisoma kule mstari wa 37 takuja kuelewa kwamba ni kitu cha namna gani nachokuambia. Haleluya. Hebu tuangalie kidogo chapter. Haleluya. Hivi unaona siri ambayo iko ndani ya lugha. Anasema Baada ya pale anaanza kuwasimulia kwamba mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kipawa cha Roho Mtakatifu kinakusaidia, yani Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako, alafu zile kazi azitendazo yeye anaanza kukuongoza, unazifanya. Someone can speak in tongue, na mwingine akafanya matendo ya miujiza, na mwingine akaona. Hallelujah. This is a summary. Hii inajaribu tu kuwaonyesha jinsi ambavyo kunena kwa lugha kuko na nguvu ya namna ya kipekee sana. Hallelujah. Hallelujah. This is my end of the time session. Can you stand up please? Ninakuita hata wakati huu. Ninaomba nguvu zako ziwajae watu wako. Uweza wako ushuke wakati huu na zaidi na zaidi. Wakujue zaidi ya hata hii summary. Wakujue hata zaidi ya hivi ambavyo umeona. Anoint you Holy Spirit by praying in the mystery. Wacha wakujue zaidi. Jidhihirishe, watokee mitume na manabii ndani yao, watokee wachungaji, watokee wahubiri wa neno lako zaidi na zaidi. Kila mmoja mmoja, e Bwana, mpiganie na kumsaidia. Uweza wako shuke ndani yake. Mtakatifu, endelea kuhudumia viumbe vyako, na kile ambacho hakijachipuka kichipuke hata wakati huu. Kile ambacho kimefichika ndani yao, Roho Mtakatifu kifichue. Robo shaka tayari ya manda. Uweza wako ukashuke ndani yao, uweza wako tembee ndani yao zaidi ya vile tujuavyo Bwana, zaidi ya kile tunachowaza, katika jina la Yesu Kristo. Uweza wako e Bwana upenye, upenye ndani, upenye ndani, upenye ndani. Katayaramandia. Uweza wako Mtakatifu, nguvu zako Bwana zishuke, zishuke, ziwapeleke, ziwapeleke zaidi ya pale wanapoona, zaidi ya pale wanaposikia, zaidi ya pale wanapotazama. Katayaramandia, wako watu wa Mungu wana purpose ndani yao. Oh, wanakusihi kutetea kusudi lao, kutetea kusudi lao ni msingi wa maisha yao. Roho Mtakatifu jidhihirishe ndani yao. Roho Mtakatifu watetee katika maisha yao, usiwache, usiwache. Kataria mandia zatayara bosha kataya. Uweza wako Mtakatifu wapiganie, uweza wako Bwana wapiganie kwa namna yako na kwa jinsi yako. Wewe unaye sirini.